Utambuzi wa awali na tiba bora ya saratani nyingi, viwango vya kuugua saratani bado vinaongezeka. Yaani kadiri wanasayansi wanavyopiga hatua kwa ajili ya utambuzi au utafiti kufuatia gonjwa hili la saratani na namna ya kuweza kulidhibiti, lakini basi wagonjwa wa saratani wanazidi kuongezeka siku hadi siku. Ni kwa nini takwimu za aina hiyo huonekana katika maeneo mengi ulimwenguni? Inaelekea kudhihirika zaidi kuwa kile tunachokula na kunywa, mahali tunakoishi na kufanya kazi, na kile tunachovuta ni vishawishi vikubwa vya kutuletelezea magonjwa ya saratani. Kwa hiyo takwimu zinaonyesha kwamba jinsi tunavyokula, jinsi tunavyokunywa, hewa tunayovuta na maeneo tunayoishi ni visababishi au vishawishi vikubwa ambavyo vinaweza kutuletea magonjwa ya saratani. Mlo umeguswa pale, lakini kunywa kumeguswa. Kumbuka tunajifunza masomo ya afya na tumejifunza kanuni za ulaji. Lakini tunapojifunza saratani au kansa, ugonjwa huu ambao ni ugonjwa hatari sana, basi kula bado kunaguswa na kunywa kunaguswa na kuvuta kunaguswa. Habari njema ni kuwa mwelekeo huu unaweza kusimamishwa na kubadilishwa kama watu wangechukua tahadhari kubwa ambazo kwa sehemu kubwa sana zinajulikana. Kiasi cha 50% hadi 70% ya saratani katika ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara zingezuilika. Kumbe ugonjwa huu ni ugonjwa hatari ambao unaletelezwa au visababishi vyake ni jinsi tunavyokula, tunavyokunywa, tunavyovuta na tunakoishi. Lakini basi kama tahadhari kubwa ingechukuliwa, 50% hadi 75% ya ugonjwa huu ungeweza kufanya nini? Kuzuilika, hasa katika ukanda wa kusini wa jangwa la Sahara. Tahadhari kubwa kama ingechukuliwa. Kwa hiyo tafiti zinavyoonyesha kwamba ugonjwa huu unaendelea pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na wanasayansi ili kudhibiti ugonjwa huu, lakini unaendelea, ni kwamba tahadhari bado haijachukuliwa na walaji na sisi wanywaji na wavutaji na maeneo tunakoishi. Watu hawatafanya chochote ili tu waweze kuepuka ugonjwa wa kutisha kiasi hicho. Kwamba watu hawataweza kufanya chochote ili waweze kusitisha au kuepukana na ugonjwa unaotisha kiasi hicho. Wangefanya karibu kila kitu kinavyowezekana ili kuepukana na mtindo wa maisha unaopelekea kupata matatizo ya ugonjwa hatari wa saratani. Kwa mfano, kuna saratani ya mapafu ambayo inaua idadi kubwa sana ya wanaume na wanawake. Tafiti zilizofanya zinaonyesha kwamba Marekani wamefahamu kuwa saratani ya mapafu inahusiana moja kwa moja na uvutaji wa sigara. Ni kweli kuwa mamilioni wameacha kuvuta sigara. Hata hivyo bado kuna ongezeko tu la ugonjwa wa saratani. Kwa nyongeza kiasi cha 90%, yani pamoja na wengine wameacha, lakini kuna ongezeko la 90% ya ugonjwa huu wa saratani. Saratani za mapafu zipo za aina mbalimbali ambazo wengine wanapata kupitia midomoni.
Vinywa vyao wanapata kansa ya kinywa, lakini wengine wanapata saratani ya koo, wengine saratani ya koromeo, na ingezuilika kama watu wangeacha tu kutumia tumbaku, na pia ingezuia nusu ya saratani ya kibofu cha mkojo. Kwa hiyo kama ambavyo tumeona katika ulaji, uvutaji, saratani inayoongoza kwa 90% ni uvutaji, na inatuletelezea matatizo ya saratani kwa njia ya saratani za midomoni, kooni, kwenye makoromeo, lakini hata kibofu cha mkojo. Hiyo ni saratani inayosababishwa na kuvuta, uvutaji wa tumbaku, uvutaji wa sigara. Kuna watu wanavuta sigara, lakini kuna watu wanakula ugoro, kuna watu wananusa. Hizo zote ni njia ambazo zinaenda kuleta saratani ya kinywa, saratani ya koromeo, lakini saratani za midomoni. Leo saratani zipo nyingi, yani unaweza kukutana au ukitembelea pale Ocean Road katika hospitali ya wagonjwa ugonjwa huu wa saratani, unaweza kuogopa na kutetemeka hata ukajuta kinachokutuma kuvuta hiyo sigara au kunywa huu ugoro, kunywa na wakati mwingine kunusa. Ni hatari kubwa sana ambayo tunajisababishia sisi wenyewe kufuatia mtindo wa maisha ambao tumeuchagua. Lakini pia aina nyingine ya saratani inayopatikana sana Afrika ni saratani ya ini. Saratani ya ini pia imekuwa ni tatizo na changamoto kubwa katika Afrika. Sababu hatarishi namba 1 ya saratani hii ni kuharibika kwa seli na kuvimba kwa tishu za ini. Cirrhosis, kuvimba kwa tishu za ini ambayo kwa sehemu kubwa husababishwa na unywaji wa pombe. Pombe pia imechangia kwa kiasi kikubwa kutuletea ugonjwa wa saratani ya ini, utumiaji wa pombe. Kwa hiyo pombe ni hatari, acha tu kwamba inalevya, acha tu kwamba inafilisi mali ya familia, acha tu kwamba inapoteza ufahamu wa kiakili katika kufikiri vizuri na kufanya maamuzi, lakini basi inatuletea hatari kubwa ya ugonjwa wa saratani ya ini. Sababu hatarishi namba 2 ya saratani hii ni virusi vya homa ya ini aina B. Kirusi hiki kimeenea sana hasa katika bara la Asia na Afrika. Cirrhosis pamoja na homa ya ini B zote mbili zinafanya ini kuwa dhaifu. Wakati chanzo cha homa ya ini B kipo katika nchi nyingi, Afrika bado hakipatikani, lakini homa hiyo ipo hapa kwetu Afrika. Kwa hiyo sababu nyingine chochezi za saratani ya ini ni sumu ya aflatoxin, hupatikana kwenye karanga na nafaka, kwa nafaka ambazo zina kuvu. Karanga pamoja na nafaka zenye kuvu. Wote hapa nadhani tunazifahamu karanga na tunafahamu nafaka kama mahindi. Kwa hiyo tunapoandaa nafaka zetu au karanga zetu ambazo tumeona nafaka ni nzuri sana na tumeona karanga pia ni nzuri na mafuta yake hayana cholesterol wala lehemu inayoweza kutuletea shida au magonjwa ya moyo, lakini bado katika uandaaji wa nafaka tunatakiwa kuwa makini, kwa sababu kuna mbegu zile ambazo zinakuwa sio nzuri, zina kuvu. Unakuta karanga ina uvundo vundo au ina rangi fulani hivi, rangi ya kahawia hivi au nyeusi nyeusi, lakini hata kwenye mahindi pia, kwenye nafaka na nafaka zingine. Kwa hiyo vyakula hivi viwili vinaweza Kukuza kuvu fugi kama vikihifadhiwa mahali pa joto na unyevunyevu. Hakikisha kuwa nafaka na karanga zako zinahifadhiwa mahali pakavu na ondoa nafaka yoyote yenye kuvu. Kwa hiyo tunapoandaa nafaka zetu tuzingatie kuondoa zile nafaka mbovu ambazo zina kuvu, ambayo tumeona ni chanzo kikuu cha kutuletea saratani ya ini. Huku ni wakulima wazuri wa karanga nimeziona na nafaka, lakini basi tukishavuna tuzingatie kuondoa hizi nafaka zenye kuvu, lakini pia tutunze sehemu ambayo ni kavu nzuri isiyo na unyevunyevu, maana tukiweka sehemu zenye unyevunyevu baadaye tu zinaweza kupata joto na kushikamana zikatengeneza hali ya uvundo ambayo itazifanya kuoza na kuleta hiyo kuvu. Inawezekanaje kitu rahisi kama mlo wa mafuta na nyuzinyuzi kuathiri viwango vya saratani? Bado hatuna majibu yote, lakini hapa kuna ushahidi kadhaa. Kemikali fulani inayosababisha saratani inaweza kuzalisha saratani baada ya muda fulani. Kwa hiyo inawezekana kabisa kuwa uangalifu katika vyakula tunavyokula, kwa sababu kupitia vyakula vyetu, hata vile vilivyo vizuri visipoandaliwa vizuri wala kudhibitiwa kwa kiwango cha mafuta, vinaweza kutuletea saratani ambayo ni hatari kwa afya zetu. Kwa leo niombe niishie hapo, na Mungu wa mbinguni atubariki. Kesho tuwahi ili tuendelee kujifunza. Mungu atubariki. Tusimame tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Kila siku Bwana tunazidi kujifunza kwa ajili ya matendo yako makuu na ya ajabu, jinsi ambavyo unatujali na hata unaendelea kuwatumia wataalamu wetu wa afya, madaktari wetu na wanasayansi kufanya tafiti mbalimbali kuhusiana na afya zetu za kibinadamu. Lakini Baba, ulitupatia mpango mzuri wa jinsi ya kula na kunywa, na hata ukatupatia hewa safi ya kuvuta ili tupate hewa nzuri ya oksijeni ambayo Baba ina manufaa makubwa katika miili yetu. Lakini Bwana, kwa ukaidi tumechagua sisi wenyewe kujiletelezea matatizo, hata magonjwa ya saratani ambayo Baba tunasababisha sisi wenyewe kwa chaguzi tunazofanya. Tunaomba utusamehe tunapoanza na wewe upya mtindo mpya wa maisha, tusaidie kusikia na kuishi sawasawa na mapenzi yako. Tunawaombea wale waliokwisha kupatwa na magonjwa haya, wengine hata hawakujua masomo ya namna hii. Mungu ukawasamehe, ukawaponye, kwa sababu wewe ni Mungu unayesamehe na kusahau kabisa. Uponye, wainue tena wakaweze kukutumikia. Tunaomba na kuamini kwa jina lako Yesu Kristo, amina.
Tunamshukuru Mungu kwa somo hilo la afya, na leo tumesikiliza jinsi ambavyo twaweza kujisababishia magonjwa ya saratani. Na Mungu atujalie kwa kadiri ya neema yake tujiepushe na njia hizo zinazosababisha hayo, ili basi tulinde afya zetu. Na sasa ninamkaribisha mwalimu wa somo la familia kwa ajili ya tiba ya familia zetu pia, maana familia zimejeruhika. Kwa hiyo